Showbiz,
Ulikuwa na miaka mingapi wakati unasikia bendi ya FM Academia? Ila kipindi kile unaangalia movie za Kanumba, ulikuwa wapi na ilikuwa ni miaka gani? Kulikuwa kuna jamaa anaitwa Patcho Mwamba na sofa hapa mtaani ambapo nimechill. Ukiangalia hivi unakuta bodaboda, magari mbele yangu vile vile, alafu kulia hapa ndo kuna mjengo wake. Tumekuja kumtafuta tupige naye story, ila yuko bize kwa sababu sasa amepewa jukumu la kuwa rais wa kuisimamia FM Academia. Naamini kuna mengi ambayo unatamani kuyajua kutoka kwake. Mimi naitwa Saleh Classic. Showbiz ni Jumatatu mpaka Ijumaa, ila Jumatano lazima tuwajue mastaa wanaishije nyumbani. Niko nje kabisa kwenye nyumba ya Patcho Mwamba, kanambia nikifika hapa nimpigie kwamba niko nje. Mediwezo anahakikisha mawezo anakuwa ya ajabu sana. Koja tuongee na ndugu yetu. Mambo vipi? Kama kawa? Nimefika, niko nje hapa kwenye geti. Faza vipi?
Karibu.
Safi, asante sana.
Sorry.
Safi kabisa.
Mzima.
Mzima. Nilijua labda nikifika sitokukuta.
Amna, nilikuwa nimelala.
Okay. Jana ulikuwa na show?
Unajua, siwezi kulala mapema.
Huwezi kulala kama umeshazoea yani ile. Okay.
Karibu.
Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo hata kama hauna show, yani huwezi tu kulala mapema, yani automatic usingizi umeshazoea upate alfajiri.
Ndivyo. Yes.
Okay. Nimefurahi kunikaribisha nyumbani.
Karibu.
Okay. Nilikuwa mimi binafsi nilikuwa nakuangaliaga zamani kwenye movie nikiwa mdogo sana.
Okay. Okay.
Lakini mpaka ninapokuona sasa hivi haujabadilika, uko vile vile. Hivi sababu ni nini?
Kweli. Sijui, lakini mimi naona nimebadilika, nimenenepa, umri umeenda kidogo.
Yaani uko vile vile, kitu ambacho umebadilika ni umenenepa tu. Siri ni nini? Unafanya sana mazoezi ama siri ni nini bado unaonekana tu uko vile vile?
Yani hata tu nisemeje? Sijui.
Oh.
Umri umeongezeka, mwili umeongezeka,
Okay.
lakini
Sawa. Labda kwa ratiba yako, mfano kama ukiwa hauendi kazini, ukiwa umeamka asubuhi, kawaida ratiba yako inakuwaje? Ukiamka tayari umeshaamka.
kwanza mimi sitokagi bila sababu. Ukiniona barabarani kuna sababu.
Okay.
Naweza kufanya siku mbili tatu nyumbani, kulingana kwamba sasa hivi tuko busy na kazi. Tunaanza kazi Jumanne mpaka Jumapili.
Okay.
The only day ambayo napumzika ni Jumatatu.
Showbiz,
Kama unasema huwa hautoki, kama unaweza kukaa Afrika hata siku tatu. Kwa unakuaga ndani unasikiliza tu mziki ama unapanga mipango ama inakuwaje?
Niko addicted sana kwenye masuala ya mtandao wa jamii, TikTok, Facebook, nini,
Okay. Na nyumbani hapo unaishi mwenyewe?
na watoto wangu na mke wangu, lakini amesafiri.
Okay. Una watoto unao wangapi?
8.
8. Okay, mama yao mmoja huyo au mmoja tofauti? Sawa. Labda kwa watu wengi tunakuona, tungetamani pia kwanza kujua labda ka historia kako kuanzia ulivyoanzia mpaka kufikia kwenye sanaa, nani alikuinspire, ilikuwa kuwaje mpaka leo tunakuona bado upo na uko rais kwenye FM Academia.
Mimi nimezaliwa miaka 52 iliyopita. Nimezaliwa Belgium, lakini nimekulia Congo.
Okay.
Mtoto wote, shule, kila kitu Congo, Lubumbashi. Nimeanza sanaa nikiwa na miaka 6.
Okay.
Zile za shuleni zile. Kwa sababu nimesoma Roman Catholic.
Okay.
Kwa ikifika Pasaka au Christmas lazima tufanye maonyesho Yesu nini.
Yes.
And then Nikawa naigiza drama. Unajua ile drama ambazo stand by action, hamna cut, hamna take two.
Mm. Yes. Yeah.
Mtu ashalipa kiingilio anakaa hivi na kuangalia mwanzo mwisho. Mfanya sana shuleni, nikawa naimba pia kwaya shuleni huko huko, kwa nilijifunza muziki.
Mm.
Kisha tukawa na mabendi za mitaani. Kuna bendi inaitwa Sagaf la muzika na bendi Tono Muzika ambayo ilikuja hapa, tuanze nao nyumbani na kina Cardinal Gento na kina Mariam Malustonch.
Mm. Mm. Okay. Sawa sawa.
So tunaanza nyumbani, shule shule shule, washikaji wote wakaondoka, kabaki mimi kama mimi.
Well, eh.
Sasa ikatokea kuna jamaa anaitwa Mbuta Likasu,
Yes.
alikuwa anatua Kenya, akaniambia bwana, mimi naomba kuna muziki wako ambao kunao hapa nyumbani tuikusanye, nipata contract ndo kwenda Nairobi Kenya.
Eh.
Kaenda Kenya tua tua tua. Sasa washikaji zangu walikuwa huko huko, walivyosikia niko Kenya ndio wakaniambia tu join, ndio nikawa join mpaka leo niko Tanzania,
Okay. Okay. Bendi yako ya kwanza kuja Tanzania uliyofanyia kazi ndo Stone Music.
Stone Music
Lakini ulitoka Stone Music
FM Academy moja kwa moja.
ukaingia FM Academy moja kwa moja. Lakini kabla ya kuendelea FM Academia, ulipofika huku pia ulionekana na ukafanya vizuri kwenye movie nyingi na marehemu Kanumba. Tungetamani pia kufahamu historia yako, yani ilikuwaje? Ulikutana vipi na Kanumba ama nani ambaye alikuunganisha mpaka ukaanza kuigiza?
Okay, mimi kipindi tulikuwa tunapiga kila Jumapili, sasa ni club.
Yes.
Sasa kina Kanumba Kaole ilikuwa na group.
Mm.
Sio sanaa za leo zilikuwa kwenye Kaole, kulikuwa na group ya ngoma na vile vile kulikuwa na group ya maigizo.
Yeah. Mm.
Sasa kila Jumapili walikuwa wanafanya ngoma pale Msasani kabla sisi hatujaanza show.
Sawa sawa. Sasa. Yeah.
Huyo tulijuana nao. Tukapata nafasi ya kusafiri kwenda tour Bukoba huko.
Mm.
Sasa mimi kipindi kile nilikuwa navalisha nguo wakati ITV inaanza zile vitu.
Yes.
Nikawapa nguo na leo wanavaa hivyo.
Okay.
Baadaye Kanumba akaniambia, ah kaka, unajua hii kazi wanafanya hii. Alivyoanza tu wakaanza kwanza kwa Mtitu game.
Mm.
Akaambia brother, mimi nakaribia kuanzisha kampuni yangu mimi, ila wewe naona kitu ndani yako.
Mm.
Hata hii manguo tupatia tuvae hii ni Nigeria, watu wengine ipatia hela, hatoi bila hela.
Mm. Yes.
Maana kuna vitu vingine unatupaka tunavaa tunaviharibu, lakini huko huko peace.
Yeah.
Sasa siku ya siku tuko niko tu nyumbani, kanipigia simu kwa wapi? Jumamosi. Huko niko kwa Bibi Tebo Magomeni, tuenze tu tukaenda tukanyoa.
Mm.
Nikamwambia sasa umenitia nini? Kunyoa tu. Ah, nimefurahi tu tunyoe basi.
Mm. Yeah.
Kesho asubuhi saa 3, brother uko wapi? Niko nyumbani, kipindi nika Biafra.
Mm.
Kafika nyumbani, twende chumbani, tukaingia chumbani. Chagua nguo, chagua nguo. Nikajua yeye anaenda. Akasema chukua za kwako hata 9 hivi.
Mm.
Nikamwambia leo ndio siku nilikuambia kwamba tuna shoot, ndio leo. Ah, twende. Tumeenda, nikafika, kanipa tu karakta yangu.
Eh. Eh.
Nikasoma script dakika moja, ikaisha.
Unakumbuka ilikuwa ni movie gani?
This is it.
Ah, This Is It.
First movie ya Kanumba the Great Film.
Okay. Ah, baada ya kutoka This Is It, mapokezi mtaani na ulikipenda kile ambacho ulichokiigiza ndio maana ukawa unaendelea, ama kwa sababu tu ya hela ambayo ulikuwa unapata ukasema ngoja niendelee kwa sababu napata hela?
Hivi unajua mara ya kwanza tulifanya This Is It is not about money.
Mm. Yeah.
Sababu nakumbuka tumemaliza kushoot scene ya mwisho.
Mm.
Kanumba alikuwa sio 55,000 mkononi, sio 60,000, sio kitu kama hicho, ama 75.
Yeah.
Tulikuwa tubaki Kanumba, mimi, marehemu Zakayo Magulu ambaye alikuwa mpiga picha wetu, Kanumba yeye mwenyewe, Ben Maya pamoja na mdogo wake Kanumba marehemu pia Seth Bosco.
Mm. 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 Yeah. Set box.
Mimi kipindi sina gari, takiwa niende kazini.
Mm. Mm.
Akaambia kaka, kwa kuwa unaenda kazini uchukue hii 15,000 nenda, sisi tutajua hii 60 tubaki, sio tunabaki 60, sio tunabaki na 45, hata sisi tutajua na sisi wenyewe na kina Ben tutafanyaje.
Mm. Yeah.
Na nikaondoka. Movie imeshatoka, mimi sina habari, barabarani njoo tu.
Mhm. Kona.
Nikasema ah, nabidi niangalie, nikaangalia nasema okay. Sasa alivyonipigia tena, kaka uko wapi? Nikamwambia niko Kinondoni.
Mm.
Nakuja. Kaja pale pale kwenye gari, kanipa bahasha, nikamwambia hii malipo yako ya Movie This Is It.
Alipo tena.
Nikasema kumbe ni kazi. Akaniambia na hii hapa ni advance,
Ya kazi nyingine.
kazi nyingine. Imagine that time anapewa advance 500,000.
Du. Na kazi ya This Is It ilikuwa na shilingi ngapi yote?
Alipata milioni 1 kwa kipindi kile, ni hela nyingi mno.
Okay. Ilikuwa kubwa sana.
Kaambia advance hii hapa, hii ni script, kasome script. Nilivyoenda kusoma script ndio nika design yote niliona mle, uvaaji, zile fimbo, zile siga, zile kiko, everything ni design mimi.
Okay. Safi sana. Na toka amefariki Kanumba, kuna movie zingine mpya ulicheza?
Kibao sana.
Nyingi sana. Sasa hivi lakini hauchezi au bado unaendelea kucheza?
Niko na tamthilia, sinishaanza tamthilia inapita kila Ijumaa, kuanzia Jumatatu, Ijumaa mpaka Jumapili.
Ah, okay. Inaitwa okay.
Inaitwa Mzani wa Mapenzi, mimi na Irene Uwoya.
Ni hiyo ni mpya, yes, ambayo imeanza juzi.
Oh, before that nilikuwa kwenye Pazia.
Okay. Pazia, yes.
Before Pazia tulifanya mwanamuziki, tulifanya Beki Tatu.
Okay. Yeah.
Nimefanya tamthilia nyingi sana.
Nyingi sana, yes. Okay. Sawa. Safari ya kuhamia FM Academia ilisababishwa na nini?
No, kwa sababu najua kuna baadhi ya watu nilifanya kazi Kongo. Na FM Academia ilikuwa inafanya vizuri, lakini ilikuwa na shida kugongana na Stono.
Okay.
Sasa wakapata strategy ya inabidi tuue hiyo FM na Stono hii tubaki na FM Academia. Strategy ya kuua FM Academia, yule jamaa ule inabidi tumchukue. Sababu mimi naimba napiga piga baadhi ya vyombo.
Okay.
Ndio ukashawishika kusema huyu jamaa lazima tumchukue.
Sawa sawa.
Ndio kanichukua ili kuua nguvu Stono.
Stone.
At that time mashikari pia baadhi wa Stono walikuwa wameenda Oman. Ndio nikabaki peke yangu. Sasa wakasema jamani, hii Stono kirudi itatusumbua.
Okay.
Tumdokoe yule ambaye alibaki hapa ili wakija kula ibaki kama hivyo.
Okay.
Sorry. Sorry.
Okay.
Fujita. Nazoea na sala emission. Nazoea. Zelanga.
Okay, sawa. Na sasa hivi ni rais wa FM Academia, mkurugenzi.
Mkurugenzi. Yes.
Okay. Ni miaka mingapi sasa hivi toka umepata ukurugenzi?
Mwaka wa 7 sasa.
Mwaka wa 7. FM Academia ipoje? Mambo yapoje huko?
Tunamshukuru Mungu, Mungu anatupendelea kwa sababu tunapiga show kuanzia leo Jumanne mpaka Jumapili tuko full booked.
Okay.
At least tunapata kulipa kodi za nyumba, watoto wanasoma, watoto wanakula.
Okay.
Yes.
Kuna vitu vitatu ambavyo mtu anaweza akawa na pengine anajiuliza. Sasa hivi huko Tanzania ni miaka mingapi?
Over 30.
Umeona? Lakini lafudhi ya Kikongo bado ipo. Hivi ni nini?
Sijui wewe ndio unajua, lakini the more important for me ni kujua Kiswahili.
Okay.
Lafuzi siangalia kwa sababu hata Mchaga akiongea hapa ni Mchaga tu.
Ni Mchaga tu.
Hakunaga specificity ya lafuzi ya Kiswahili. Kwa sababu Msukuma anavyoongea ni tofauti na Mchaga. Msambaa anavyoongea bora hata mimi kuliko Makonde.
Kweli.
Yaani bora hata mimi Makonde na mimi nani anajua Kiswahili?
Ah, wewe unakijua.
Sasa.
Sawa. Hivi ilikuwa ni ngumu kujifunza Kiswahili wakati umetoka Kongo kuja Tanzania?
No, mimi nimetoka Kiswahili nani Kongo sehemu ya Waswahili.
Ah, okay.
Kwa sababu Kongo kuna sehemu nne.
Eh.
Kuna Kinshasa, kuna lugha, kuna Lingala ambayo nini tunasema Kikongo. Sio Kikongo, ni Lingala.
Kikongo. Ni Lingala.
Ambayo tunaongea wote nchi nzima, tuna 70% tunaongea.
Mm.
Sababu kuna watu wengine hawajui.
Mm.
Asikii wala haongei.
Eh.
Kuna Kiswahili ambacho watu wote waongei, kuna baadhi.
Okay.
Ila Swahili ina sehemu kubwa sana Kongo. Kuna hiyo unasema Kikongo chenyewe ambacho kila mtu aelewe.
Kikongo chenyewe. Eh.
Alafu kuna Chiluba. Sababu si taarifa habari inapita mara tano kwa lugha tano tofauti.
He.
Yes.
He.
Ili kila mtu aelewe.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho mpaka leo bado uko Tanzania miaka yote lakini maybe huwezi kukiacha kwa sababu kipo Kongo? Labda tuseme kuna chakula fulani hivi, yani mpaka leo ni lazima ule, ama una kimisi, ukikimisi chakula labda unapika mwenyewe, ama unaenda sehemu wanapouza unakula.
Kwanza hapa kuna restaurant za Kongo zipo, Kariakoo, Kinondoni zipo.
Eh.
Lakini ukiingia wa Kongo na Tanzania tamaduni ni ile ile.
Mm. Mm.
Isipokuwa Kongo hawatumii nazi, wanatumia mawese.
Mm. Mawese.
Tanzania wanatumia nazi na mafuta hii kama ya alizeti zile.
Na mafuta. Yes.
Lakini sisi Kongo sana sana mafuta mawese, kwa sababu mafuta mawese yana control pressure, yana control mambo kibao kibao, mafuta mawese. Hata kisukari mafuta mawese yanatibu.
Ndio.
Kwa hiyo Kongo mtu anaweza kula kisamvu tarehe 1 mpaka 30 asichoke, kisamvu na mchicha.
Okay.
Lakini hivi vyote vingine,
Watu wanaamini kwamba watu wa Kongo ni watu ambao wanapenda sana kupaka mafuta kung'aa muda wowote. Lakini moja kati ya watu ambao haupo kwenye huo muonekano, Pacho, yani uko na rangi yako fresh, so mtu wa kupaka. Maybe ulikuwa unapaka ukaacha, ama hujawahi kupaka, ama ni baadhi ya watu ambao wanapenda kupaka.
Kwanza masuala ya kujichubua haina ukabila.
Okay.
Sababu kuna Watanzania pia tena wanaume wanajichubua wengi na wajua.
Ndio.
Ni hulka tu ya mtu. Na ukiangalia wakupaka Kongo sio peke yangu kwamba sipaki, wapo kibao hawapaki. Ni hulka tu ya mtu.
Sasa kuna uwiano gani kati ya Wakongo na kupendeza sana?
Hiyo tulianza kwa rais wetu Mobutu. Mobutu alikuwa licha kuwa rais, lakini alikuwa anasisitiza sana nguo.
Okay.
Alikuwa anasisitiza sana kuhusiana na muonekano. Akaja Papa Wemba ndio akatuingiza hiyo kitu kwamba wanaume lazima unukie, lazima upendeze, uwe na saa nzuri. Unaona hivyo yani.
Eh. Hivi una kwa haraka haraka una kama pea ngapi za viatu?
Tumalize hapa ni kuingizwa kwa hesabu mwenyewe.
Eh. Basi twende huku tunapiga stop unanipeleka tuingize tukaone.
Sitaki
Utaki kuniambia.
chumbani sana.
Eh? Unataka nione mwenyewe.
Naona hivi vyote hivi.
Eh? Njoo, njoo, njoo. Afu vitu vyote ni origi.
Hivi vyote hivi hivi. Naona pale. Zingine mpaka sijawahi kuvaa. Unaona?
Eh?
Yes.
Eh, kweli mpya kabisa. Hapa
Huku sijapanga vizuri.
ngoja huku tumalize. Yaani mwenyewe naamini hujui idadi ni viatu ni pea ngapi.
Sijui ingine hapa.
Hapa. Hapa umepapata hapa.
Baadhi hizi hapa.
Juu. Ehe. Zingine hizi hapa.
Hizi hapa.
Mwenyewe hawezi kujua ni pea ngapi kiukweli. Ehe.
Hizi hapa ni madesign fulani ambao sio kila mtu anaweza kuvaa.
Ah, hizi kweli sio kila mtu anaweza kuvaa. Kama
Hii sendo, masendo manini. Hizi raba pia tunavaaga na baadhi zingine ziko huku.
zingine hizi hapa.
Hizi
Njoo, njoo. Ah, Pasha umeua. Umeua.
kwa nini?
Hey!
Naona mpaka vumbi sivagi tena zingine ziko huku.
Angalia na huko.
Hizi watoto wangu.
Watoto. Sawa, kuna kitu nimekiona wakati umeniambia kusukunukia. Njoo, njoo Ahmed, perfume bwana nimezikuta hapa. Ah!
Hazipo.
Hivi unapiga cocktail una mix au
Yes, na cocktail na pia cocktail zipo kibao. Perfume zipo.
mapafie?
Zipo. Nazo kibao zipo. Zipo.
Ni hatari.
Zingine watoto wangu wamechukua.
Na hapo ya bei ndogo ni shilingi ngapi?
Sikumbuki. Nalitoka tu mtu naletea chupa 10, wala naletea chupa 10. Unaanza kumlipa hapa nakudai 300,000, sio laki nne, laki ngapi? Zingine watoto wangu wamechukua.
Na ukitoka kuna moja tu unapaka ama ni unapiga cocktail una mix zote?
Cocktail. Saa nimegawa baadhi.
Okay.
Nilikuwa na saa zaidi ya 10.
Okay.
Nimebaki na 3, 4,
Hapo unapenda sana gold?
yes, 5. Ndio zilizobaki.
Unapenda sana gold. Gharama zake yake sema hizi hii ni gharama of course. Naangalia kabisa.
Kawaida.
Na kwenye masuala ya pamba sasa.
Huku ndio sijapangilia lakini ni nyingi mno.
Huko najua lakini ni nyingi.
Unaona?
Tuone, tuone, tuone.
Mashati yao kama 400.
Mashati kama 400.
Yes.
Masuti.
Masuti nimepunguza. Ziko huku masuti nimepunguza, zingine nimeenda nyumbani Kongo kwa ndugu zangu. Zingine ziko huku. Hizo zote ni masuti. Zote hizi suti.
Hizi majinsi tu na baadhi baadhi tu ya
Sitakuwa hadi nguo nyingine umezisahau.
kuna zingine ambazo nikija kuvaa hivi hainitoshi tena.
Ah, kweli. Kweli nimeamini kweli kuna utanashati na ukongo unawiana.
Kawaida. Kawaida. Yaani sijapanga mashati yako zaidi ya 400.
Kama kuna hapo kati.
Sijapanga. Hata huko mashati kwa zaidi ya 400.
Kati hapo na maperfume.
Kwanza nimepunguza kama chupa kama 5 ya watoto wangu.
Ah. Sawa. Hivi unapenda, nataka hapa, kunawezekana ukawa mtu ana meza ya kula lakini hapendi kula kwenye meza.
Silagi hapa, hata hapa sikagi.
Unakaa chumbani tu.
Kama watu wananifanyia usafi ndio naweza kukaa pale nje.
Okay. Kwa sawa basi sisi tutembeze huku tu utuelekeze hapa. Ah, okay. Vitoto vimezaliwa juzi vya mbwa.
Hivi vitu tulizela juzi wengine wamefungia kule ndani.
Okay.
Lakini unaona wamefunga hapa, ametoka mpaka kupitia kule mlango unaondoka.
Okay.
Sasa huko mwanangu anapika, huko mhusika wa pili.
Ah, okay. Mtoto wapi? Mtoto wako wangapi? Mbwa yuko huko? Ah, si hata tu.
Huyu mwanangu wa pili anaogopa kamera, anaogopa kamera.
Mbwa yuko wapi? Kafungiwa ndani?
Sasa afungiwe.
Ah, okay. Oh, mtoto wako wa pili anaitwa nani? Mambo?
Hata sweetie yuko chuo.
Si, ah, okay. Chuo mwaka wangapi?
Wa kwanza, wa pili.
Unasomea nini? Hatari. Naona uko jikoni.
Twende jamani wale wakorofi.
Misosi ya Kikongo unajua kuipika?
Ujita. Dakika moja mfungulie mtu.
Haya.
Showbiz.
Okay. Basi safi sana bwana. Tulikuwa tunamalizia malizia kwa faida ya wapenzi wa dance ya FM Academia, labda ungewapa Jumatatu, Jumanne mko wapi, Jumatano wapi, mpaka Jumapili mnakuwa wapi?
Kila Jumanne tuko New Ibungu Tip Top. Na nitawaomba pia mwe unatembelea pia kwenye kazi yetu, sio nyumbani tu.
Haina shida.
Kila Jumatano tuko JKT Mwenge hapa. Kila Alhamisi tuko Kitambaa Cheupe Tabata.
Tabata.
Kila Ijumaa na Move. Lakini Jumanne niko Kigamboni Escrow. Kila Jumamosi tuko Target Bar and Lounge. Na kila Jumapili tuko Magomeni kanisani Nyekiduri pale.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna hii story ambayo unaweza ukaniwekea sawa. Kulikuwa kuna sitomfahamu baina ya kipindi ambacho unaingia FM na Nyoshi alipotoka, eti ni nini kilitokea? Labda kwa sababu kila mtu anaongea anavyojua yeye, lakini wakasema tu kwamba Pacho na Nyoshi hawako sawa.
Hapana, sio kwamba tuko sawa. Ni mvutano tu kawaida kaka kikazi, lakini nabaki kwa kakaangu, mimi mdogo wake. C'est la famille. Hiyo story ishaipiga sana, ni kwamba FM Academia zamani ilikuwa inamilikiwa na mtu. Na huyo mtu alimkabidhi yeye uongozi. Yule mtu alipofariki, familia ikaamua badilishe kiongozi, nipe mimi uongozi. Yeye akasema yeye hawezi kuendelea uongozi, yeye ni rais wa milele.
Okay.
Akaamua kutoka ndio kufanya kitu chake ambacho pia kinafanya vizuri. Bogo sasa hivi ya miaka 7 iko vizuri. Na mimi nilivyobaki kule watoto wa jamaa hatukuelewana nao.
Sawa sawa.
Na mimi nikatoka tukajingoa tukafanya tukaendeleza kwetu wenyewe.
Okay.
Hakuna kwamba mimi na Nyoshi tunaweza kwa ugomvi kupigana kuuana.
Well, ni kikazi tu.
Kakaangu yule.
Sawa sawa. Kitu kingine kama nimependa ni sebleni kwako kupo classic afu simple. Yaani hakuna mambo mengi.
Sipendagi makorokoro.
Umeona? Kuna makochi yamepangika fresh, screen, yani hivi ni fresh. Unapenda vitu ambavyo sio vya mambo mengi ndani.
Unajua sasa watu wengi wanaweka mapicha ndani kwao au vitu ndani kwao bila kujua sasa, bila kujua maana.
Okay.
Weka kitu chenye maana ndani.
Sawa sawa.
Mimi kama saa vile ukuta inatosha mimi.
Unajua wakati. Sawa. Na kuna story pia niliwahi kuisikia, wewe ndio utaniwekea sawa, kwamba kulitoka sintofahamu siku ya Ramadhani baina yako na Shabaraka, sijui kulikuwa kuna futurishwa kukatokea. Hiyo situation ilikuwaje?
Unajua watu ambao hawawezi kuwazana sio watu.
Okay.
Ilikuwa ni misunderstanding. Mimi na Shabaraka ni kama ni mkurugenzi wangu, ni mke wangu, ni shemeji yangu, mama watoto wangu, sababu amezaa na kaka zangu.
Sawa sawa. Yeah.
Watoto wa Asha mimi ni mjomba yao. Na mimi na Asha tukiburuzana huwa inaishia mdomoni, haendagi moyoni.
Sawa.
Asha anaweza kanifokea nikanyamaza, kwa sababu kuna tasnia ya muziki nimemkuta kama mkurugenzi miaka mingi.
Cha kujifunza kwa Asha ninacho.
Ndio.
Ila Asha kwa cha kujifunza kwangu swala management ana labda kabla kimuziki, lakini kwa swala management au kuendesha bendi, Asha anaweza kunifundisha vingi.
Eh. Mm.
Asha ameondokana na muziki nguli, lakini bado hatetereki.
Eh.
Asha amepanda milima na mabonde, but still she's Iron Lady Asha Baraka.
Okay.
Lakini mimi nikiondokana na muziki mmoja tu, unakaa, lakini Asha Baraka amepitia kote kule. Yaani ukipiga story, kwangu naondoka na muziki mmoja wawili. Mbona kwa Asha Baraka na muziki unaondoka 7 sio 8, still bado anaendelea. Akupa inspiration.
Mm.
Hiyo ilitokea ni misunderstanding tu. Hajawahi kuwa na ugomvi kati ya mimi na Asha Baraka hata siku moja. Na hautokuwepo.
Okay. Sawa.
Juzi tumepiga. Nimeenda nimefuata, nimesalimia, tumekumbatiana.
Okay.
Usiangalie mambo ya muziki.
Mm.
Sisi tunakutanaga, tunaongeaga.
Mm.
Twanga anaweza kupigia simu ambapo tunahitaji mfanye show sehemu fulani. Wako full booked.
Mm.
Wakamwambia subiri, akanipigia wewe kuna kazi tarehe fulani, wako free, niko free. Haya, namba hii hapa watakupigia. Tunapeana kazi.
Okay. Vipi?
Usiangalie mambo mengine.
Okay. Vipi kwenye tuzo? FM imeingia kwenye kipengele gani na gani labda mwaka huu?
Na sijafuatilia.
Ah, okay.
Una zile tuzo zikiwa interested kama zina hela.
Okay.
Hizo ni tuzo tu ambao umepewa kiki chuma weka ndani for nothing.
Mm. Okay. Au hauja submit kazi labda albamu ama kazi mpya?
Ndio nimesema tupeane basi nguvu. Napenda kazi yangu, nasubmit kazi.
Mm.
Tuzo kitoka at least utasema hey, hiyo kazi yetu tulifanya zamani. Mimi kwa watu Kilimanjaro tunapata hela kidogo, lakini tulikuwa tunapata. Sasa hii sijui.
Okay.
Mama tuzo nini, unaona tuzo, unapata tuzo, unapata sifa tu, lakini hamna. Sasa kama wewe unagombea, unatoka labda hapa Dodoma kufuatilia tuzo, unakaa gharama yako kusafiri, usafiri wako, hoteli wewe mwenyewe, unarudi na chuma.
Chuzi hamna. Mm.
Muda.
Kwa hiyo kwanza kwenye tuzo kama hazina hela kwako hamna kitu.
Leo nina kazi, lazima nilale baadaye niende kazini.
Mm. Sawa.
Sasa kama unapanda basi hapa sio siku afadhali siku hizi tuna SGR ni masaa 3.
Mm.
Zamani kuna unapata kwenye basi hivi masaa 7 5 manane mengi.
Sawa sawa. Sawa, mimi nimeshukuru leo umenikaribisha nyumbani, lakini cha kuambia mashabiki wa FM Academia, mashabiki zako ambao wanakufuatilia, una kipi cha kuambia?
Karibu. Kama nilivyosema tuko na kazi kuanzia Jumanne mpaka Jumapili. Haya malumbano ya kwenye muziki hayako moyoni, ni tunabishana kama watu wanavyoweza kubishana, watu wa kawaida. Sababu mwanadamu lazima mvutane kidogo. Lakini watu wasifikiri kwamba sisi tunakuwa na maugomvi ambayo tunaweka kama moyoni, tunagombana mpaka maisha yanaisha. Hapana. Karibuni sana kwa ratiba hizo nilizotoa. Jumanne Ibungu Manzese, Jumatano JKT Mwenge Catering, Alhamisi na kila Alhamisi tuko Kitambaa Cheupe Tabata, Ijumaa kama hivi tuna move move, Jumamosi yote Target by Lunch na Jumapili Magomeni. Karibuni, tunawapenda sana.
Basi sawa, sisi tunakushukuru kwa kutuangalia. Tulikuwa na mkali Patcho Mwamba, bila shaka yani ni moja kati ya mastaa wakubwa Tanzania. Ukilisikia tu jina lake unaamini yale ambao wameyafanya kwenye sanaa ya muziki wa dansi, lakini pia kwenye swala zima la maigizo, na sasa hivi anapatikana kwenye Mzani wa Mapenzi.
Yes.
Uko ndani anatisha sana kupitia sinema zetu.
Jamaa zetu.
Okay, mimi ni Saleh Classic, Mr. Showbiz, behind the camera Ahmed Wezo. Tunakutana kesho saa 1 kamili.
Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show,